إنما الأعمال بالنيات.
Kwanza napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwasia na nyinyi, tumcheni Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusia umma uliokuwa kabla yetu sisi. Sina shaka ya kuwa hakuna katika dunia hii mtu yoyote ambaye kwamba hataki kufaulu. Sote tunahitajia kufaulu, si ndio? Lakini haimaanishi ikiwa nia yetu ni moja basi sote tutafikia kwa malengo yetu. Haimaanishi ikiwa nia yetu ni moja sote tutafikia kwa malengo yetu, isipokuwa yule ambaye kwamba atashika barabara sahihi ndo atafikia malengo. Na haimaanishi ukiwa uko na nia sahihi ni lazima kile utakachofanya kiwe ni sahihi. Unasema husnu niyya ma yulazimu husnul a'mal. Nia kuwa mzuri hailazimu pia matendo ya mazuri. Waweza kuwa na nia mzuri, matendo akawa hayaendani na nia. Sote tunataka kufaulu, lakini tatizo ni kuwa wengi wetu hatujafahamu kwamba hatufaulu tu kwa bidii yetu, bali tunafaulu kupitia taufik ya Mola wetu. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Allah akikuwafikia ndio utafaulu. Na wengi wetu hatujui ya kuwa kufaulu kila mmoja amepangiwa kwa muda wake. Sisi wengi wetu tunataka tufaulu kwa muda tunaotaka sisi. Hata yale maembe yanazaliwa na mti mmoja, lakini kila mmoja inatoka mazao kwa wakati wake. Hata yale maembe yanazaliwa na mti mmoja, lakini kila moja linaiva kwa wakati wake, au yote yanaiva wakati mmoja. Hata yale maembe yanazaliwa na mti mmoja, lakini yanatofautiana ladha, au yote yanakuwa na ladha moja. Na sisi tuko juu ya ardhi moja, lakini tumetofautiana pia tabia, si ndio? Sasa ili basi uweze kufaulu, ni lazima kwanza ufanye kile Mola wako anakitaka kwako, ndo na yeye atakufanyia kile unachokitaka. Kuna vitu viwili mara nyingi tunashindwa kutofautisha. Kuna neno al-falah na neno an-najah. Kwa Kiswahili tukitafsiri tusema al-falah ni kufaulu na an-najah ni nini? Kuokoka. Najua hapa ni Tanzania misamiati iko mingi, lakini ukija utapata kwamba kufaulu, al-falah ni kufaulu, an-najah ni kufaulu, al-fawz ni kufuzu. Lakini ukiangalia kwa sababu lugha ya Kiarabu ni tajiri, wanasema haya ni maneno mawili yana maana tofauti. Al-falah ni kufaulu, wan-najah ni kufaulu, lakini an-najah huwa tahqiqu ma turiduhu anta. Najah ni kuhakikisha umepata kile unachokitaka wewe. Walfalah huwa tahqiqu ma yuriduhu Allahu minka. Na kufaulu ni kuhakikisha umekipata kile ambacho kwamba Allah anakitaka kutoka kwako. Ndo Allah alipoongelea wale walioongoka kwa kufanya anayoyataka akasema ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kwa hiyo ili wewe upate kile unachotaka Ni lazima kwanza utangulize kila anachokitaka kwako Mola wako. Na hapa lazima tufahamiane. Hakuna kitu Allah anakitaka kwetu sisi kinamfaidisha iwapo tutakitekeleza. Na hakuna kitu Allah hakitaki kwetu sisi kitamdhuru iwapo tutakitekeleza. Yale yote anayoyataka kwetu sisi Mola wetu tukiyafanya sisi ndio tutafaidika, na yale yote tunayoyataka sisi kwa Mola wetu akitufanyia huenda tukafaidika au pia tukadhurika. Usiwe kila wakati unataka unachokitaka ukipate, lakini taka anachokitaka Mola wako ukipate. Kuna mmoja katika watu wema alisema, mimi nikiomba dua na Allah akaikubali dua yangu nafurahika mara moja peke yake, lakini nikiomba dua Allah asikubali dua yangu nafurahika zaidi ya mara 10. Wewe ukienda kuomba kazi mahali ukikubaliwa na ukakataliwa, kwa hali ipi unafurahika sana? Kwa kukubaliwa au kukataliwa? Ukikataliwa furahi kweli? Si utaona hapa kuna nuksi hapa. Lakini huyo asema mimi nikimwomba Mola wangu akanikubalia nafurahika mara moja peke yake, lakini nikimuomba akinikatalia nafurahika zaidi ya mara 10. Akaulizwa kwa nini? Akasema akinikubalia nilichomuomba amenipatia nilichokichagua mwenyewe, lakini asiponikubalia nilichomuomba atanipatia alichonichagulia yeye, na alichonichagulia yeye ni bora kuliko nilichochagua mwenyewe. Tuko pamoja? Sasa ni bora sisi tumwachie Mola wetu atupangilie mambo yetu na atuchagulie, na ni bora turidhike na yale aliyotupangilia yeye. Ikiwa mtoto anavyopangiwa na babake anaishi na amani, hana wasiwasi, kwa sababu yuamini mzazi wake yuampenda. Kwa nini wewe unaopangiwa na Mola wako unaishi na wasiwasi na unadhania yeye hakupendi? Allah anakupenda kushinda wazazi wako, Allah anakupenda kushinda watoto wako, Allah anakupenda kushinda nafsi yako. Ishara inaonyesha Allah anatupenda kushinda wazazi wetu ni pale alipomuhusia mzazi amfanyie mema mtoto wake. Yusikumullahu fi auladikum. Allah ampatia wazazi usia kuhusu watoto. Ingekuwa mzazi wa kupenda zaidi kumshinda Allah, basi Allah angempatia wasia mzazi. Zama tulizokuwa nazo, kunao wazazi wanawakandamiza na kuwadhulumu watoto wao, lakini hakuna wakati Allah atamkandamiza na kumdhulumu mja wake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah mdhulumu mja wake. Pili, Allah akampatia wasia mtoto pia mwema kwa mzazi wake, kuonesha kwamba mtoto hawezi kukupenda wewe kushinda Allah. Allah akasema katika Qur'an kumpatia wasia mtoto, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Yumpatia wasia na anamhukumia awe mwema kwa mzazi. Tatu, Allah tabaraka wa taala anakupenda kushinda nafsi yako. Ndo pale anaposema kutukataza kila wakati na kutuambia fala tadhlimu anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, kuonesha anatupenda yeye hata kushinda nafsi zetu. Ndo mmoja katika watu wema alipokujiwa na mtu, yule mtu akamuuliza nipatie wasia. Akatarajia amekuja kwa msomi atapatiwa wasia mkubwa sana mzito. Yule msomi akamwambiaje? La tadhlim man tuhibbu, usiwahi mdhulumu unayempenda. Kweli unaweza kupenda mtu na ukamdhulumu? Alama ya mwanzo ya wewe kumpenda ni kule wewe kuchunga usimdhulumu. Sasa naomba usimdhulumu unayempenda. Akashangaa, akamwambia wasia wako sijauelewa mimi, tampenda vipi kisha nimdhulumu? Akasema sote tunazipenda nafsi zetu Na 99% tunazidhulumu nafsi zetu. Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Hatujawadhulumu, lakini wao walikuwa ni wenye kuzidhulumu nini? Nafsi zao. Sasa ikiwa utakufaulu, kwanza kimbilia kufanya anachokipenda Mola wako na anachokitaka Mola wako kwako, ili na yeye Allah kutilie taufiki mambo yako. Anta turidu wallahu yuridu wala yakunu illa ma yuriduhu Allah, fa in sallamta lahu al-amra fima yuridu yakfika fima turidu, wa in lam tusallim lahu al-amra fima yuridu yut'ibuka fima turidu wala yakunu illa ma yuridu, wa amruhu ba'da al-kafi wan-nun yaqulu kun fayakunu ma yuridu. Ndio mwingine anasema ma shi'ta kana wa illam asha wa ma shi'tu illam tasha lam yakun. Yani unachotaka wewe kitakuwa hata kama mimi sitaki, na ninachotaka mimi hakiwi ikiwa wewe hutaki. Umeelewa hapo? Unachotaka wewe kitakuwa hata kama mimi mja wako sitaki, na ninachotaka mimi hakiwi iwapo wewe Mola wangu hutaki. Kwa hiyo ni lazima tufanye vile Mungu anataka ndo tufaulu. Na miongoni mwa mambo anayoyataka Mungu kwetu sisi ili tufaulu ni tuanie sana tena sana tutubie. Allah sema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Hii aya ina machimbuko mengi ndani yake. Na tubieni kwa Allah. Ni nani anafaa tubie kwa Allah? Ni watu fulani wacha Mungu hawatubii, ambao kwamba sio wacha Mungu wanatubia. Angalia Allah sema jami'an, nyote. Hii ni ishara ya kuonesha kwamba hakuna binadamu yoyote yuko juu ya ardhi hii, hata we mcha Mungu vipi, isipokuwa lazima yuko na madhambi. Ndio Allah akasema nyote waumini mfanyeje? Mtubie. Kwa hiyo hatubii fulani akawacha kutubia mwingine, isipokuwa maadamu tuko juu ya ardhi yake lazima sote tutubie. Na maadamu sote tuna madhambi, kuna mengine tuyajua na hatuyajui mengine, na kwa kuwa kuna mengine hatuyajui, ndo Allah tabaraka wa taala anatupatia mitihani ili kutusamehe na madhambi mengine tusiyojua. Ndo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma yazalu albalaa bilmu'mini walmu'mina fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'a. Haitawacha mitihani na misukosuko kumpata mu'min wa kiume na wa kike katika nafsi yake, mali yake, familia yake, mpaka siku ile atakutana na Mola wake hana madhambi. Bimaana ukitaka kuishi juu ya ardhi hii bila mitihani ni uhakikishe hauna madhambi, na hauwezi ishi juu ya ardhi hii ikiwa hauna madhambi. Ndio maana Allah katika aya nyingine anasema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Na lau Allah angekuwa anawaangamiza na kuadhibu watu kwa yale wanaoyachuma katika matendo yao, hakuna kiumbe yoyote angebakia juu ya ardhi hii. Bimaana sote tungeangamizwa. Na hii ni ishara tosha kuonyesha sote tuna madhambi. Kwa hiyo laisa al-aib an takhta, si aibu mtu kukosea, lakini ni aibu mtu kudumu katika makosa wakati yajua kukosea. Na sio tatizo wewe kukosea, lakini tatizo wewe unakuwaje baada ya kuwa umefanyaje? Umekosea. Ndio kaona Allah alipowasifu wacha Mungu asema walladhina idha fa'alu fahisha, pamoja na kuwa nyuma amesema uiddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fi as-sarai wadh-dharrai walkadhimina al-ghaydha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Hawa ni wacha Mungu, lakini wakifanya machafu wanakuwaje baada ya kuyafanya? Dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubi, wanamkumbuka Allah na wanaomba maghfira.
Nahitimisha na haya maneno, naomba muyazingatie, maanake wengine huenda kaelewa vibaya. Sio sharti ukitubia ili tauba yako ikubaliwe ni lazima usirudie makosa, na kurudia kwako makosa sio alama ya kuonesha tauba yako ya mwanzo haijakubaliwa. Mnaelewa? Sio sharti ukitubia lazima usirudie makosa. Bimaana pale utakapotubia haijawekwa ni sharti makosa usirudie. Tukiongelea mambo ya tauba tunasema ni kuazimia usirudie. Sawa? Miongoni mwa sharti ya tauba ni kuazimia usifanyeje? Je, imewekwa sharti ya tauba usirudie? Ukiazimia usirudie. Umewekwa mambo usirudie ama mambo azimia usirudie? Haya maneno mawili yana maana moja kweli? Wewe ukiazimia kufanya jambo huwa 100% lafanyika. Ndiyo, moyoni lazima uazimie sitorudia, lakini nature ya binadamu, nafsi za kughilibu karudia. Je, ukirudia ile toba uliomba mwanzo Mungu imebatilika? Bali kuna hadithu al-Qudusi, Allah tabarak wa taala anasema, adhnaba abdi dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi. Mja wangu amefanya madhambi akajua kwamba yuko na Mola mlezi yuwasamehe madhambi na yuadhibu kupitia madhambi. Sawa? Kisha akamwomba Allah, nisamehe madhambi yangu, Allah akamsamehe. Mtume endelea kueleza hadithi al-Qudusi, Allah asema akarudia tena madhambi na akajua tena Allah anasamehe na Allah anaadhibu kupitia madhambi, akamwomba Allah nisamehe, Allah akamsamehe tena. Akarudia tena madhambi mara tatu. Lau ingekuwa kurudia madhambi baada ya kuomba msamaha inabatilisha msamaha wa mwanzo, Mtume angeeleza haya maneno. Kwa hiyo sio sharti ili tauba yako ikubaliwe lazima usirudie madhambi, na sio alama ya kuharibika kwa tauba yako iwapo utarudia lile dhambi. Mpaka hapa nitakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminna min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.